Tu, hata akifanyiwa jambo zuri yeye analalamika tu, anadiriki hata mama yake mzazi kumtukana. Je, angekubania tumboni ungelalamika? Nataka niwaambie, Mama Samia kwa miaka 2, sio mitano. Ilani yetu inatekelezwa kwa miaka 5. Kwa miaka 2 amefanya zaidi ya miaka 5. Mama wa akili kabisa huyu, hana kipindi. Na wanawake niwapongeze sana kupitia Mama Samia. Jipigieni makofi na vigelegele mpaka asikie. Niwaambie maneno makubwa kidogo ambayo wenzangu ambao pengine walikuwa hawajayaelewa wayaelewe. Tumesema madarasa, madiwani wamesema madarasa mnayoyaona kwa manispaa kwa kata 130 za mkoa wa Shinyanga yote yamejengwa, hakuna hata kata moja iliyokosa. Mama Samia oye! Hospitali mlizoona zimejengwa ni mkoa mzima na nchi nzima, lakini niwape tu kitengo kidogo sana, na kina mama mpige vigelegele mpaka Mama Samia asikie. Alikutana wakati anaingia, mlikuwa mnajua tulikuwa na corona ilikuwa inaendelea. Alipokaa mama wa akili mwenye upendo na Shinyanga na Tanzania, akaenda kukaa Umoja wa Mataifa, wakiwemo na wenzetu waliotusaidia, wakamwambia lazima Watanzania wachanjwe. Akasema kweli, lakini ni wote sasa siri ya urembo. Akasema nipeni chanjo nikawachanje Watanzania hawa ili wasibanane, lakini kwenye shule zangu watoto wanakaa zaidi ya saba dawati moja, nipeni na hela zile za kununua mabarakoa, mimi nipeni nikajenge madarasa watoto wangu wasome wakae kwa umbali unaotakiwa. Mama Samia akajenga madarasa nchi nzima. Leo watoto wetu unaweza kwenda mle ukapiga na picha ukamdanganya hata na mpenzi wako hapa nyumbani ukamchukua. Piga makofi mengi. Mama Samia anaposhusha, tukisema anaupiga mwingi, wengine wanalalamika. Sasa wewe unaamka asubuhi, wewe kazi yako ufanye kazi yoyote ile, kazi yako ni kumaliza maneno ya kuitukana CCM, ya kumtukana Samia, ya kumtukana Katambi, ya kumtukana diwani. Sasa huyo diwani unamwonea. Sasa CCM inakutengenezea misingi mizuri. Cha kwanza, Mama Samia alipoingia, nchi iko imetulia, imetulia. Wale waongo waongo walifikiria nchi hii haitaenda, imetulia zaidi na zaidi. Piga makofi na vigelegele kabisa. Kama ni bodaboda wewe endesha, kama ni kadaladala ka baiskeli pejaga, kama ni mama ndani wewe rekebisha, zikikosekana nguvu sio Samia na CCM.
Tumejenga madarasa 61 ya kwa mkoa wetu wa Shinyanga, hususan jimbo letu tumeongoza 100% madarasa yamekamilika, tumekabidhi na mkuu wa mkoa pale na ameyashuhudia. Kwa hiyo ni fedha maeneo hayo. Sasa tukizungumzia kwenye sekta, nianze sekta moja baada ya nyingine. Ndugu zangu wana Shinyanga, tuliambizana hapa wakati wa kampeni, tukasema Shinyanga yetu hii tumechelewa sana na tumekuwa kwenye lindi la umaskini, na matokeo yake kwa sababu hakuna maeneo ya kutafuta fedha, tumekuwa wakati mwingine tunatafuta fedha kwa shida, ikiwa hata wakati mwingine watu wetu kuumia au kuumizana, hata kudhulumiana na kugombana. Tukasema vyanzo vikubwa vinavyosababisha changamoto zetu, vijana wanakosa ajira, matokeo yake tunajikuta tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwa maneno na majungu. Tukasema Shinyanga yetu lazima tuiangalie kwenye sekta ya uchumi. Katika sekta ya uchumi na biashara kwa mkoa wetu wa Shinyanga tuliweka mpango wa kutenga eneo maalum la kilimo, ambapo katika mpango huo umeenda sambamba na utengenezaji na utengaji wa fedha za halmashauri kwa maana ya own source kwa ajili ya kukopesha vijana. Wamekuwa kukopeshwa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Halmashauri yetu imeendelea kufanya hivyo katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Upo mpango pia wa TASAF, fedha zimeendelewa kutolewa, na ninapozungumza sasa zaidi ya milioni 200 zimeendelea kutolewa katika awamu ya pili, kwa sababu unafahamu tayari kwa upande wa vijana wapo ambao tumewapa fedha katika vikundi zaidi ya 46 ambavyo vimepewa fedha katika nyanja mbalimbali kupitia halmashauri. Lakini kuna fedha nyingine ambazo zilitoka serikali kuu kama milioni 19, wapo vijana ambao walipata. Kuna fedha ambazo tayari umekwisha kuzieleza vizuri hapa mstahiki meya.
Sasa umeenda vijana hadi tunawakopesha kosta, zipo mbili na hii hapa moja tutawakabidhi leo vijana, mtaona. Lakini kuna bodaboda ambazo vijana wetu walipewa. Lengo ni nini? Ni kuwakwamua kiuchumi.
Tumepata majengo ya sekondari, madarasa mapya yenye miundombinu ya madawati zaidi ya bilioni 11 zililetwa ndani ya mkoa wa Shinyanga, lakini ndani ya manispaa zaidi ya bilioni 7 zilitumika kuweka miundombinu ya madarasa. Na hivi karibuni ametuletea bilioni 1.2.4 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 61 ndani ya manispaa ya Shinyanga, na madarasa hayo yamekamilika. Hakuna mwanafunzi ambaye atakuwa amehitimu kidato kuingia kidato cha kwanza atakosa nafasi ya kusoma. Sambamba na hiyo, kuna miundombinu ya madawati pamoja na viti na meza za walimu. Mama Samia alituletea bilioni 4.5 kwa ujenzi wa shule ya wasichana. Shule hii imejengwa Butengwa. Butengwa iko ndani ya manispaa ya Shinyanga, kata ya Ndembezi. Majengo yamekwisha kamilika, majengo ya maabara zote, madarasa yote, mabweni, kila bweni inachukua wanafunzi 120, mabweni matano yamekamilika pale. Kuna nyumba za walimu. Fedha hii ametuletea Mama Samia. Hatutakuwa na shida ya watoto wa kike wanaohitimu kidato cha kwanza kwamba watakosa mahali salama. Pale wanafundisha kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita shule ya bweni. Lakini bado Mama Samia ametuletea milioni 470 ujenzi wa sekondari kata ya Rubaga. Madarasa na miundombinu yote ya maabara yamekamilika.
Yamezungumzwa mambo mengi sana kwenye kata mbalimbali, na mimi kwenye kata yangu hii Kongwe nikitaka kuyasema yatakuwa mengi. Mimi naomba nizungumzie mambo tu ambayo Katambi amesukuma kuyaleta kwenye kata yetu. Tangu Katambi amekuwa mbunge, kwa kushauriana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa toka mwaka 2020 alipoingia Katambi, kata ya Kambarage imefanikiwa kutengeneza madarasa 16 mapya. Mwaka huu peke yake tumetengeneza madarasa 4. Wananchi ni shahidi, tuna miaka karibuni mitatu hatujachangishana kujenga madarasa wala kununua madawati.
Mama ameleta pesa nyingi, tunajenga shule ya sekondari madarasa 5 milioni 100. Yaani mamilioni mengi yamekuja kule. Kwa hiyo ilani tumeitekeleza kwa vitendo. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, kazi uliyotupa inaendelea. Naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge, hata mara nyingine simama kwa ujasiri, mambo yako vizuri. Sina mashaka na kura za CCM, sina mashaka na CCM, CCM iko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Katambi, kuwa na imani, mambo yanaendelea yako vizuri, lakini tukushukuru wewe, unafanya kazi kubwa. Mamilioni yote yanayokuja haya ni kwa juhudi yako. Niombe sana, tunajitahidi kuyasimamia vizuri na yanaenda vizuri. Sasa mji unameremeta. Shinyanga oye!
Sisi SHUWASA kwanza tulipokea milioni karibu 470 katika zile hela za fedha za mpango wa maendeleo kwa mapambano dhidi ya Uviko 19 ambao tulitekeleza miradi kadhaa katika maeneo ya manispaa ya Shinyanga, na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani waliotangulia kusema, wengi wametaja na hiyo miradi ambayo tulishaitekeleza na tayari inatoa huduma. Lakini kwa kutaja maeneo machache, tumetekeleza Bugimbagu kata ya Mwawaza, tumetekeleza Bugwandege kata ya Ibadakuli, tumetekeleza Nelegani kata ya Kizumbi, lakini pia na maeneo mengine. Lakini pia mheshimiwa, ninachoweza kusema kingine ni kwamba tumeletewa milioni 500 ambazo tunatekeleza mradi sasa hivi katika maeneo mbalimbali ya manispaa. Kwa mfano eneo la Mwanubi kata ya Kolandoto tunatekeleza mradi na umeshafikia asilimia 98 na sasa wananchi wa kule wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ya tulipata milioni 800 tunatekeleza pia miradi katika maeneo mbalimbali, ingawa maeneo mengine yako nje ya eneo la manispaa kama vile eneo la Islamagazi pamoja na Didia. Lakini mheshimiwa, jambo zuri kabisa sasa kwa wananchi wote wa manispaa ya Shinyanga ni kwamba Mheshimiwa Rais amewezesha sisi SHUWASA kupata bilioni 195 ambazo sasa hizi zinaenda kumaliza kabisa Shida ya maji kwa eneo lote la manispaa, lakini pia na miji midogo tunayohudumia ya Tinde, Didia pamoja na Iselamagazi. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kusema hivyo nadhani watu wawe na amani na jambo la subira. Tunatarajia mwezi wa pili mwaka 2023 tunaanza kutangaza kazi ya maji safi. Wakati huo huo tunaandaa kazi za usafi wa mazingira.
Mheshimiwa Mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea bajeti ya barabara kutoka bilioni 1.5 mpaka bilioni 2.9. Hii imetuwezesha tuweze kutatua changamoto za upitikaji katika manispaa ya Shinyanga. Mheshimiwa Mbunge, tumefanikiwa kwa awamu ya kwanza, tumetangaza kazi 60%. Kuna kazi inaendelea, nafikiri kila mmoja ni shahidi. Tumeanza na kata za Mwamalili, kata za Shinyanga, tumetoboa barabara, tumeunganisha kata ya Negezi na Shinyanga, na kuna kazi inaendelea ya madaraja. Nadhani wanaoishi maeneo hayo wameona kazi zinaendelea. Pia kuna maeneo tunaweza kuona mitaro inajengwa, barabara zimechongwa, changarawe zimewekwa. Pia kwa 40% tulikuwa tumepewa maelekezo tutangaze kwanza 60% na kwa sasa hivi inafuata 40%. Kwa hiyo kata za mjini hapa, kata za Kambarage, kazi za ujenzi hasa wa mitaro tumeelekeza kwenye mitaro kwa sababu changamoto kubwa ni mitaro, na nyie ni mashahidi, maji huwa yanawasumbua hasa nyakati za masika. Mheshimiwa Mbunge, pia kuna changamoto